Asante sana Mheshimiwa Soipan, watu wa Ntulele, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Muliega, muliega ligi. Kumbe mnaelewa maneno? Basi nyinyi muko rada, muko na network. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimefurahi kufika area hii ya Ntulele na tumekuta hawa ni watu wazuri. Tumealikwa na Mheshimiwa Soipan ambaye ni kiongozi tunamheshimu sana, anaheshimika sana katika bunge na hasa kwa hii familia yetu ya Hasla, ni kiongozi ambaye tunamtambua. Mnapenda yeye? Mtamshikilia? Tunataka mrudishe yeye bunge, tukue na yeye huko, tuendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi hatuna maneno, tumekuja hapa na wewe kufanya maendeleo. Sisi kule kwetu tulikuwa miaka mingi tumekataa huyu Raila Odinga. Huyu Raila Odinga babake Jaramogi alisubua Rais Mzee Jomo Kenyatta. Akakuja Raila akasubua Moi wakiwa na baba yake. Wamekuja wamesubua mzee anaitwa Mwai Kibaki. Sisi ndio tulikataa Raila Odinga miaka hiyo yote. Nyinyi mlikuwa mnakubali yeye kidogo, naona mmeanza kujua yeye. Hii mtu ile hasara ameweka sisi. Uhuru Kenyatta alileta yeye akasema ati amebadilika, amekuwa mtu mzuri. Tukajaribu kuambia rais, tafadhali Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, tunakupenda. Huyu mtu ni yule yule. Huyu mtu hawezi badilika. Rais akasema hapana, tumeongea, tunaona amebadilika, tutaleta Kenya pamoja. Tukamwambia rais, tafadhali tunakuomba, tunakunyenyekea. Tuko na watu ya kutosha Senate, tuko na watu ya kutosha National Assembly, uko na deputy anafanya kazi, uko na watu ya kukusaidia, hatuhitaji mtu. Rais akawabanisha sisi kidogo, tukanyamaza. Tukamwambia haya, sawa sawa. Huyu mtu akaingia nyumba yetu. Tukasema wacha akae kwa veranda nje apewe chakula hapo tukimwangalia. Jamaa akasema mimi siwezi kaa veranda, mimi nimezeeka nitasikia baridi. Wacha niingie nyumba ya ndani. Akaingia ndani. Mama kwenda kuleta chakula, ndio huyu ametoka kwa nyumba mpaka bedroom. Ameingia huko amekoroga nyumba yetu ya Jubilee, akachukua blanketi, akagombanisha mama, akakuta watoto wadogo, akakuja na watoto yake wazee. Boma ilikuwa na amani, akavuruga. Jubilee imesambaratika ama bado sambaratika? Mimi namuomba watu ya Ntulele, ile hasara huyu Raila Odinga ameletea sisi watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya, tafadhali namuomba nikinyenyekea, huyo mtu msikubali kukaa karibu na yeye. Tumeelewana? Mgali mko na yeye ama mlimalizana? Mlimalizana? Huyo ndio mtu ametuletea shida. Juzi tumeandikia rais barua. Mliona barua tulimwandikia? Tukamwambia rais, shida yetu na wewe ni huyu Raila Odinga. Wachana na hii jamaa ama sisi tuachane na wewe. Uamue. Unataka kukaa na sisi ama na hii mganga. Sasa rais juzi huko juzi akasema mimi hakuna kitu tuliongea na hii mganga. Tukaona ameanza kuhepa hepa kidogo. Tungetaka kumwambia rais, hapana, hepa hepa kidogo. Fukuza hii mtu kwa serikali yako. Ukitaka hii serikali irudi pahali ilikuwa, ufukuze hii mtu aende kwao Bondo, pahali ulikuwa umetuambia tukusaidie tumpeleke Bondo. Sisi tungetaka kuambia naibu wa rais, vile rais alisema jana, wewe tembea kila pahali Jamhuri ya Kenya na usipitie kwa broker yeyote, usipitie kwa mtu yeyote, kuja direct kwa raia. Watu ya Ntulele mngetaka apitie kwa broker ama akuje kwenyu direct? Watu wangetaka akuje direct mkono. Rais wetu wa tano, ama muamini atakuwa rais wa tano. Kuja kwa wananchi direct, uongee na hawa, hawa ndio wenye kura. Wewe kama ungekuwa mtu ya kuzubaa, uliahidiwa utapewa, unyamaze. Si saa hii ungetengwa? Si angeumia hii jamaa? Lakini ulikuja kwa wananchi direct, mkakuwa na mkataba na hawa, wewe endelea kuwa na hawa wananchi na ukuje direct. Nikirudi Nyeri nisalimiane. Nipeleke salamu. Mambo ya BBI mnataka? Hawa MCAs walienda huko huko kwetu.
Wakamwambia rais, ukitaka tupitishe BBI utuhonge, utupatie hongo, kila mtu milioni 2. Sasa hao MCAs wako hapa, wacha nimwambie MCAs vile nimesikia wananchi wakisema, mkikula hiyo milioni 2 mpitishe hiyo kitu, mtakuwa na shida na hii wananchi. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mjue mkikula hiyo milioni 2 ndio ya mwisho, mtaenda nyumbani. Kama pesa inapeanwa kwa MCA wapitishe BBI, hata hao waletewe kila mtu 50,000 50 50 50 50. Kwani hata nyinyi mkikula pesa mnaweza kujikuna? Mnaweza kujikuna? Kama hiyo maneno ya BBI ni ya kuhonga watu, wahongwe kutoka juu mpaka chini. Lakini huwezi honga MCA na hutaki kuhonga wananchi. Kwa hivyo nyinyi muangalie hao ma MCA, muambie waangushe hiyo kitu, kwa sababu wasipoangusha nyinyi wenyewe mtawaangusha. Nisalimiane Karatina? Nisalimiane? Mtakuja kutembea huko? Mtakuja siku gani? Asante.
Ndawalete watu wa Emarti huko Mathira wakuja wawasalimie huko. Your Excellency,